Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa masaa haya ya jioni tunapoendelea kujifunza agano la milele. Baba, tunaomba ulinzi wako na uongozi wako, na tunahitaji katika kipindi hiki ujazo wa Roho Mtakatifu ili tukaweza kupambanua kweli hizi za milele na tukaweze kuwekwa huru kutoka katika maisha ya dhambi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 544 lenye kichwa kinachosema Upendo Mkuu wa Mungu na Agano la Milele, na hii ni sehemu ya 5. Tulianza na tumekuwa tunaendelea na muda huu mwingi, hata kama nitachanganya masomo ni machache, lakini masomo yaliyo mengi ni agano la milele. Lengo la hili kanisa la saa 11 ni kumtayarisha mtu aweze kuwa ni kutayarisha bi harusi wa Kristo. Wale wanaweza kununua tiketi ya kuwa sehemu ya bi harusi wa Kristo, fuatilia haya masomo. Fungu la maandiko Yohana 15 mstari wa 13 anasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yaani kwamba Kristo alitoa uzima wake, alitoa uhai wake. Tunaendelea na tulipoishia jana, na hapa tunaanza na The Desire of Ages ukurasa 466 ambapo anasema katika kazi ya ukombozi hakuna shuruti. Unasikia jamani? Polisi ana force, lakini sio kazi ya ukombozi. Kazi ya ukombozi anakubembeleza, mwanangu, nipe moyo wako. Hakuna nguvu kutoka nje zinatumiwa. Chini ya mvuto wa Roho Mtakatifu, mwanadamu anaachwa huru kuchagua ni nani atakayemtumikia. Kuondoa dhambi ni tendo la Roho yenyewe. Hatujawa na bidii ya kutosha katika juhudi zetu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Waebrania 12 mstari wa 4. Pindi tukitambua kikamilifu asili ya mapigo tunayomtesa Mwokozi mnyenyekevu kila mara tunapotenda dhambi, tutajichukia wenyewe kwa maovu yetu.
Badala ya kufurahi katika amani na usalama wa dhambi zilizosamehewa kama unavyofanya Ukristo uliozoeleka na ule wa jina tu, tutatesa roho zetu kadiri, mnasikia jamani? Tutatesa roho zetu kadiri tunavyokuja patakatifu kutoa kafara zetu juu ya hili siku halisi ya upatanisho. Yani we are in the day of atonement, tuko katika siku ya upatanisho. Na siku ya upatanisho hata chakula walikuwa hawali, yani tutakula chakula sio kile cha anasa, ili kujutia dhambi zetu. Nasikia huko jamani? Ndiyo kabisa, tunajua kwa dhambi zetu zimesamehewa tunapozikiri na kuzitubu. Hii ni ahadi ya Agano Jipya, lakini bila kujali tunaegemea hii idhaa na tunachukua fursa zisizofaa za zawadi hii yenye thamani, na tunaendelea kumtesa na kumsulubisha mwana wa Mungu. Soma pia ile Writings ukurasa wa 288, nusu ya mwisho ya ukurasa. Anasema hakika hatukuwepo pale Goligotha kumsulubisha msalabani. Hivyo tunaweza kusema kuwa hakuteseka kwa dhambi zetu, lakini msalaba hufunua mateso anayostahimili zama zote tangu dhambi ilipoanza mpaka itakapokoma. Hii ndiyo sababu anawasihi watu wake kuacha dhambi, kwani hawezi kuacha ukuhani wake na kuja kutuchukua mpaka tukikoma kutenda dhambi. Kwa hiyo yeye ni kuhani milele kulingana na Waebrania 7:17, 21 na 25. Katika zama zote zijazo atakuwepo pale kubeba mateso pindi dhambi ikiinuka tena, lakini hii hatutegemei kwamba itainuka tena. Hii ni gharama ya usalama wetu wa milele. Lakini dhambi haitainuka mara ya pili kulingana na Nahumu 1:9, kwani itashindwa katika mazingira ya kujaribu sana, katikati ya majaribu makali sana. Ni kweli kwamba Kristo ataweka chini mavazi yake ya kikuhani wakati wa mapigo saba ya mwisho, lakini hii ni kudhihirisha kuwa watakatifu wake wanaweza kusimama mbele ya Mungu mtakatifu bila mwombezi. Kupitia majaribu makali ya saa za mwisho, hawatamsujudia mnyama wala sanamu yake. Unasikia jamani? Wala kupokea alama yake katika vipaji vya nyuso zao wakati huu. Kama wataweza kustahimili hili, watakuwa tayari kusimama mbinguni ambapo hakuna majaribu. Kusema kweli, wale watakaopitia uzoefu huu mpaka mwisho, yaani watakatifu 144,000, watajistahilisha wenyewe kwa ukuhani. Yaani they qualify themselves for priesthood, kwani watakuwa makuhani kwa Mungu kwa miaka 1000 wakati wa milenia. Ndio tu wataingia hekaluni kwenye mlima Sayuni. Ile Writings ukurasa wa 19 na Ufunuo 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Yaani watafanywa nguzo katika hekalu, wengine wote mpaka baada ya miaka 1000. Kwa nini? Hawakufikia kiwango kinachotakiwa, ila ni hawa 144,000 peke yao ndio wamefikia standard, wamegraduate kwa maneno mengine. Hii inaleta nuruni katika Ufunuo 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Hapa hueleza kuwa wale waliokataa kumwabudu mnyama na sanamu yake na ambao hawajapokea alama yake katika vipaji vya nyuso zao au katika mikono yao ndiyo waliochinjwa kwa ushuhuda wa Yesu, na kwamba hawa watakuwa na nafasi yao katika ufufuo wa kwanza na wataishi na kutawala pamoja na Kristo miaka 1000 kama makuhani. Hata hivyo, sanamu ya mnyama haisimamishwi mpaka kizazi cha mwisho, na wale wanaokataa kumwabudu kwa wakati huu ni watakatifu 144,000 wanaoishi mpaka kubadilishwa. Wao pekee ndio wanaingia kwenye hekalu kwenye mlima Sayuni na kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, ambao ni wimbo wa uzoefu wao na ukombozi, Song of Experience. Rewritings ukurasa wa 19, Great Controversy kurasa 649 na Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bado fungu linasema kuwa hawa wamechinjwa kwa ushuhuda wa Yesu na kwa neno la ushuhuda wao. Kama wamekufa awali, lakini bado sasa wapo katika kizazi cha mwisho ili kupitia pambano la mwisho. Ni wazi kuwa lazima wawe walikuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza, unasikia, kabla ya pambano la mwisho zaidi, isipokuwa tu kama watakatifu 144,000 ni watakatifu waliofufuliwa wasingetimiza Waebrania 9:27 inayosema kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Swala la ufufuo wa watakatifu 144,000 litashughulikiwa kikamilifu zaidi baadaye. Nadhani nimeshalishughulikia sana juu ya ufufuo wa watakatifu 144,000. Nilishughulikia nadhani kwenye shule ya Sabato mbili mfululizo, lakini kuna kitu kinachoitwa uhuisho, na nadhani Sabato hii tunaweza kuanza kuishughulikia. Lakini Yesu hawezi kuwekwa huru kutoka katika mateso yake tena msalabani na kazi yake ya ukuhani kadiri tunavyoendelea kutenda dhambi. Hatuachi, anachagua kuendelea kubeba maumivu, na sababu hawezi kuwekwa huru ni kwamba wewe na mimi hatujajifunza kumpenda vya kutosha kwa kukoma kutenda dhambi. Yaani kwamba umpende Mungu vya kutosha mpaka ukome kutenda dhambi. Na inawezekanaje? Kwa njia ya kuona kila alichokitoa. Yohana 14:15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Nasikia jamani? Yohana 14:23 anasema, mtu akinipenda atalishika neno langu. Tuingie kwenye kukinywea kikombe, drinking through a cup. Ni namna gani tutajifunza kumpenda? Hatumpendi mtu ambaye hatujawahi kumwona kamwe na ambaye hatuna mahusiano naye. Ni kwa kutazama tu, kuchunguza, kupata kumjua tu, ndipo tunapitia uzoefu wa ukuaji wa upendo kwa mtu huyo. Hivyo ndivyo hasa tutakavyojifunza kumpenda Kristo. Yaani unakaa na mke wako, huwezi kumpenda sana kama wakati ule mnaanza. Wakati mnaanza maisha ulikuwa hujamjua, lakini sasa hivi umemjua, utampenda sana. Ndiyo maana ujumbe wa mwisho wa rehema ni ufunuo wa tabia ya kweli ya Mungu. Wakati tunapoona tabia hiyo, tutajichukia wenyewe kwa maovu yetu na hatutakuwa tayari kujileta wenyewe karibu na dhambi. Angalia Christ's Object Lessons ukurasa 415. Nasikia jamani? Yaani by beholding you are changed, unaona kwamba mimi ni takataka, mimi sifai. Kwa hiyo wafuasi wa Kristo wanatakiwa kuangaza nuru katika giza la ulimwengu. Kupitia Roho Mtakatifu, neno la Mungu ni nuru kadiri inavyokuwa nguvu inayobadilisha katika maisha ya mpokeaji. Kwa kupanda katika mioyo yao kanuni za neno lake, Roho Mtakatifu huendeleza ndani ya watu tabia za kiasili za Mungu. Nuru ya utukufu wake, yaani tabia yake, inatakiwa kung'aa katika wafuasi wake. Hivyo wanatakiwa kumtukuza Mungu, kuangaza njia ya kwenda kwenye nyumba ya Bwana harusi mpaka mji wa Mungu kwenye harusi ya mwana kondoo, kulingana na Christ's Object Lessons ukurasa 414 aya ya 2. Kuja kwa bwana harusi kulikuwa ni usiku wa manane, yaani saa ya giza nene. Kwa maneno mengine, saa ya dunia inapokuwa kwenye dhambi, hilo ni giza nene. Kwa hiyo kuja kwa Kristo kutatokea katika kipindi cha giza nene sana cha historia ya dunia hii. Siku za Nuhu, nasikia, siku za Nuhu na Luti zilileta picha ya hali ya ulimwengu muda kitambo tu kabla ya kuja kwa mwana wa Adamu. Maandiko yakisonga mbele katika wakati huu hutangaza kuwa Shetani atafanya kazi kwa uwezo wote na katika madanganyo yote ya udhalimu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Utendakazi wake umefunuliwa wazi kwa giza kuongezeka kwa haraka.
Makosa mengi sana, uzushi na hadaa za siku za mwisho. Sio tu kwamba shetani anachukua ulimwengu mateka, bali madanganyo yake yanachachisha yale yanayodai kuwa makanisa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uasi mkuu utaendelea mpaka katika giza kuu kama usiku wa manane, lisilopenyeka kama nyuzi za tambara jeusi. Kwa watu wa Mungu utakuwa ni usiku wa majaribu, usiku wa kuomboleza, usiku wa mateso kwa ajili ya ukweli. Lakini kutoka katika usiku huo wa giza, nuru ya Mungu itaangaza. Christ's Object Lessons, ukurasa 414 aya ya 3. Yesu aliamuru nuru kung'aa toka gizani. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Wakati nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mwanzo 1 mstari wa 2 na wa 3. Hivyo katika wakati wa giza nene la kiroho, neno la Mungu linasonga mbele na iwe nuru. Kwa watu wake anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 60 mstari wa kwanza. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya kwanza. Maana maandiko yanasema, tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Isaya 60 mstari wa pili na Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya pili. Ni giza la kumwakilisha Mungu visivyo linalougubika ulimwengu. Watu wanapoteza maarifa yao ya tabia yake. Imefahamika visivyo na kutafsiriwa visivyo. Wakati huu ujumbe kutoka kwa Mungu utahubiriwa, ujumbe unaoangaza katika mvuto wake na kuokoa katika uwezo wake. Tabia yake lazima iwekwe wazi. Katika giza la ulimwengu lazima nuru ya utukufu wake iangazwe, nuru ya wema wake, rehema na kweli. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 3. Hii ni kazi iliyoonyeshwa na nabii Isaya kwa maneno haya: wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti yako kwa nguvu, paza sauti yako usiogope, iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu, behold your God. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Isaya 40 mstari wa 9 na wa 10. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 4. Wale wanaomngoja Bwana harusi kuja wanatakiwa kusema kwa watu, tazameni Mungu wenu. Yaani kazi tulio nayo, nimekuletea haya mahubiri sasa hivi naingia sijui niko 540 na ngapi, 45. Ninachotaka kuambia ni kwamba behold your God, tazama Mungu wenu. Miale ya mwisho ya nuru ya rehema, ujumbe wa mwisho kutolewa ulimwenguni ni ufunuo wa tabia yake ya upendo. Mnasikia jamani? Haki kwa imani, haki kwa imani, hapana. Haki kwa imani, lakini iishie kwenye nini? Tabia ya upendo wa Mungu ambayo inadhihirishwa katika kafara yake. Watoto wa Mungu watadhihirisha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia. Lazima wadhihirishe kile ambacho neema ya Mungu imewafanyia. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 5. Yaani neema ya Kristo imefanya nini? Imetuhuisha, imetuumba upya. Ndiyo maana tunaishi bila kutenda dhambi. Nuru ya jua la haki lazima iangaze katika kazi njema, yaani katika maneno ya ukweli na matendo ya utakatifu.
Christ's Object Lessons ukurasa 416 aya ya kwanza. Lakini ni jinsi gani twaweza kufikishwa mahali pa kumwona Yesu mpendwa kama alivyo? Eti tutamwonaje kama alivyo? Ni kwa kuruhusiwa kunena, kushiriki mateso ya Kristo, kusudi kujifunza kwa uzoefu kile kilicho asili ya gharama kwake kubeba dhambi zetu na kututoa kwenye adhabu yake na kutupatia amani na usalama na uzima wa milele. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Dhahabu ina thamani, bali dhahabu safi haipatikani bila tendo la kusafisha. Nataka dhahabu, lakini it must be cleansed, lazima itakaswe. Tendo hili linahitaji joto. Ni pale tu joto kali la moto linapotumiwa ndipo uchafu unapokuja juu. Kwa hiyo shahidi mwaminifu anawashauri Walaodikia kununua kwake dhahabu iliyojaribiwa katika moto. Dhahabu hii ni imani na upendo, au imani inayofanya kazi kwa upendo. Huyo ni Ellen G. White. Tuko pamoja jamani? Tunashauriwa kununua imani na upendo vilivyojaribiwa motoni. The Desire of Ages ukurasa 280. Christ's Object Lessons ukurasa 160. Lakini ni jinsi gani twaweza kufikishwa mahali pa kumwona Yesu mpendwa kama alivyo? Ni kwa kuruhusiwa kunena, kushiriki mateso ya Kristo, kusudi tuweze kujifunza kwa uzoefu kile kilicho asili ya gharama kwake kubeba dhambi zetu na kututoa kwenye adhabu yake na kutupatia amani na usalama na uzima wa milele. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Dhahabu ina thamani, bali dhahabu safi haipatikani bila tendo la kusafisha. Tendo hili linahitaji joto. Ni pale tu joto kali la moto linapotumiwa ndipo uchafu unapokuja juu. Kwa hiyo shahidi mwaminifu anawashauri Walaodikia kununua kwake dhahabu iliyojaribiwa katika moto. Dhahabu hii ni imani na upendo, au imani inayofanya kazi kwa upendo. Hiyo inapatikana katika vitabu vya Ellen G. White. Tunashauriwa kununua imani na upendo vilivyojaribiwa motoni. The Desire of Ages ukurasa 280, Christ's Object Lessons ukurasa 160, sura ya 220, imani endelevu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Waibrania 11 mstari wa 6 na That I May Know Him ukurasa wa 226 aya ya kwanza. Wakati umewadia tunapolazimika kutegemea mibaraka mikubwa kutoka kwa Bwana. Lazima tuinuke kufikia kiwango cha juu zaidi kuhusu somo la imani. Tuna imani ndogo sana. Mnasikia jamani? Neno la Mungu ndiyo kibali chetu. Lazima tulichukue kirahisi tukiamini kila neno. Kwa uhakika huu tunaweza kudai mambo makubwa na kulingana na imani yatakuwa yetu. That I May Know Him ukurasa wa 226 aya ya pili. Kazi ya imani humaanisha zaidi ya tunavyofikiri. Humaanisha utegemezi halisi juu ya neno wazi la Mungu. Kwa matendo yetu lazima tuoneshe kuwa tunamwamini Mungu atafanya tu kama alivyosema. Magurudumu ya asili na ya majaliwa hayajapangwa kuzunguka kurudi nyuma wala kusimama hapo hapo. Lazima tuwe na imani inayosonga mbele ikitenda kazi, imani inayotenda kazi kwa upendo na kusafisha nafsi kutokana na kila alama ya ubinafsi. Sio ubinafsi, bali Mungu ambaye tunatakiwa kumtegemea. Hatupasi kukumbatia kutoamini. Mnasikia jamani? Tunapaswa Kuwa na imani hiyo inayomchukua Mungu kulingana na neno lake. That I may know him, ukurasa wa 226 aya ya 3. Imani ya kweli huhusisha kufanya tu kile ambacho Mungu ameamuru, sio kutengeneza vitu ambavyo hajaamuru. Haki, ukweli, rehema ni matunda ya imani. Tunatakiwa kutembea katika nuru ya sheria ya Mungu, kisha kazi njema zitakuwa matunda ya imani yetu, matokeo ya moyo uliofanywa upya kila siku. Mti lazima ufanywe mwema kabla ya matunda kuwa mema. Lazima tuwekwe wakifu kikamilifu kwa Mungu. Utashi wetu lazima ufanywe sawa kabla ya matunda kuwa mema. Hatutakiwi kuwa na dini ya kustahilisha. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. That I may know him, ukurasa wa 226 aya ya 4. Oh, ni neno gani limewekwa wazi mbele yangu? Watu wetu lazima wawe na utendakazi wa kina wa Roho wa Mungu kila siku. Lazima wawe na imani inayotenda kazi kwa upendo, imani inayotoka kwa Mungu. Hakutakiwi kuwa na uzi wa ubinafsi katika vazi, yani any selfishness katika vazi hautakiwi. Wakati imani inapotenda kazi kwa upendo, upendo kama ule ambao Kristo aliudhihirisha katika maisha yake, itakuwa kitu imara, itakuwa ni matunda ya utashi uliotekwa. Lakini mpaka ubinafsi ukifa, ndipo Kristo ataishi ndani yetu. Yaani mpaka ubinafsi ufe, ndio Kristo anaishi ndani yetu. Mpaka hapo ubinafsi utakapokufa, ndipo tutakuwa na imani inayotenda kazi kwa upendo na kutakasa nafsi. That I may know him, ukurasa wa 226 aya ya 5. Tuko pamoja jamani, tunashughulika na agano la milele. Nasikia tunashughulika na agano la milele. Anasema aina ya imani na upendo, dhahabu inayoongoza kwenye ukamilifu na utakaso ni kile ambacho kimejaribiwa katika moto. Nasikia jamani, yaani kwamba lazima ijaribiwe katika nini? Moto, ndio tuseme kwamba amekamilika. Gharama tunayoweza kulipa ili kuipata ni kujisalimisha ubinafsi kwa mapenzi ya Mungu, kujitoa binafsi na kikamilifu kwa tendo la kusafisha. Ni pale tu tunapofanya hili ndipo tunaposafishwa. Hii ndiyo gharama, the cost of discipleship. Yaani unajitoa kikamilifu ili atende anayoyapenda. Lakini dhahabu na njia za kuipata zimetolewa na kupatikana kwetu katika kafara kuu ya Kristo. Alilipa bei kubwa kufanya tendo hili la utakaso lipatikane kwa wadhambi. Hatubadilishi kwa hili, anajitoa bila gharama. Lakini kadri dawa ya uponyaji inavyobaki kwenye chupa haiwezi kuponya. Dawa mgonjwa ainywe. Dhahabu ya imani inayodumu na upendo haviwezi kupatikana binafsi mpaka tumelipa bei, yani matoleo ya kujisalimisha kwetu binafsi, self surrender. Yesu aliandaa njia kwetu kwa kutuwekea kielelezo. Sasa na sisi pia tunatakiwa kuchukua msalaba na kumfuata aliye kielelezo chetu katika mateso. Lazima tununue dhahabu, Matendo 16 mstari wa 24 na Ufunuo 3 mstari wa 18. Hebu tuwe waangalifu tusije kufahamu, nasikia, hebu tuwe waangalifu tusije kufahamu visivyo ukweli huu. Hapa hatuongelei juu ya tiketi yetu ya uzima wa milele. Wokovu unajumuisha kwa upana vitu viwili: kimbia kutoka kwenye mauti ya milele, na mbili, Kimbia kutoka kwenye utumwa wa kuendea kuwa dhambini. Vitu hivi viwili havifanani. Tunapata tiketi yetu ya uzima wa milele kwa njia ya haki ya Kristo iliyowekwa juu yetu. Kwa imani katika sifa za haki ya Kristo kama ilivyowekwa kwetu, tunahesabiwa haki mbele za Mungu na kupokea ushirika katika familia ya Mungu na zawadi ya uzima wa milele. Lakini mtu yeyote aliyeokolewa mpaka sasa, kama ilivyokuwa kwa mwizi msalabani, sio mshindi wa dhambi katika mwili wake mwenyewe kama alivyokuwa Kristo, na anapata uzima wa milele kama mwana ambaye bado hajakuwa katika ukamilifu wa kimo cha Kristo. Yaani unafanya sehemu yako, palipobaki atajaziliza. Tendo la kukua katika kimo cha Kristo linajulikana kama utakaso. Mtoto mchanga hajakuwa bado katika kimo. Utu uzima unafikiwa baada ya miaka mingi ya maendeleo na uzoefu, na ndivyo ilivyo kwa Mkristo aliyezaliwa upya. Kupata sura ya tabia ya Mungu ni tendo la maisha, eh? Unasikia? Lifetime. Huwezi kutakasika kufumba na kufumbua. Na tangu hapa ukamilifu wa umbo lake haujapata kufikiwa na watu wengi wa Mungu. Ukamilifu umefikiwa tu katika hisia zinazohusiana. Wakati wa kifo mtu anakuwa amefikia kiwango cha juu kabisa anachoweza chini ya mazingira yake. Mnasikia, wakati wa kifo anasema umefikia kiwango kile ambacho unaweza, sio zaidi ya hapo. Vinavyobakia haki ya Kristo itajaziliza. Na ndiyo maana unapoingia katika ufalme ujao kuna makuhani wasaidizi au watakatifu 144,000. Kazi yao ni nini? Kuwafundisha hao ambao hawakufikia kiwango. Yaani Mungu kamwe hamchukui mtu kabla hajafikia kiwango hiki. Haki iliyotolewa Kristo inapatikana kwa vipimo na sio kama kiwango, katika hisia kwamba Kristo anajaza kwa upungufu wa dhambi anayetubu kwa sifa zake mwenyewe za uungu, kwa kiasi chochote mdhambi anachopungukiwa. Selected Messages Volume 1 ukurasa 382. Lakini katika kizazi cha mwisho Mungu anakwenda kufanya kazi ambayo haijawahi kuonekana. Anaenda kuunda tena au kuisha zaidi juu ya hili katika mswada mwingine, washiriki wa hekalu la mwili wake na kutakasa washiriki hao wa hekalu kutokana na kila unajisi. Katika siku hii halisi ya upatanisho, patakatifu pake lazima patakaswe, na utukufu wa Bwana utainuka juu ya watu wake. Watapata ushindi juu ya kuendelea dhambini, yaani dhambi zilizokuwa zinawazinga watazishinda, na mioyo yao itabadilishwa katika sura ya Mungu. Hawa watakatifu watakomaa kabisa kwa kuzaliwa tena katika upya wa uzima. Ndani yao uungu na ubinadamu vitakuwa vimeungana kabisa, ikiashiriwa na harusi kama ilivyokuwa ndani ya Yesu. Watafikia ukamilifu uliotolewa na kuwa tabia kosa na kuwa bila kosa mbele ya Mungu na kusimama mbele yake kama ndugu za Yesu na warithi pamoja na Kristo. Hawatahitaji tena maombezi ya Yesu kwa sababu Mungu amekuja kwao moja kwa moja kula pamoja nao kulingana na Ufunuo 3:20 na kufanya makao yake ndani yao, Waefeso 4:15 na 16. Angalia pia mistari ya 12 na 13. Katika Yerusalemu mpya hakuna hekalu. Hekalu la Mungu liko na watu, yani watu wenyewe ndiyo hekalu. Ufunuo 21 mstari wa 3 na wa 22. Huu ndio uzoefu unaotegemewa ambao tunauongelea wakati tunaposema juu ya kununua dhahabu ya imani na upendo uliojaribiwa katika moto. Kufikia uzoefu huu ni jambo la kuchukua fursa ya zawadi iliyotolewa na shahidi mwaminifu. Ufunuo 3:18 hadi 21.
Anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kupata uzoefu huu ni fursa na hupokewa kwa misingi ya hiari. Tunaitwa na kuteuliwa kama tanuru la usafishaji la dhiki. Mathayo 20 mstari wa 16. Angalia pia Isaya 48 mstari wa 9 hadi wa 11. Na kama tukiendelea kuwa waaminifu, yani kuwa na imani, Ufunuo 17 mstari wa 14, tutashiriki kiti chake cha enzi, Ufunuo 3:21. Kama hatuwezi kustahimili kurudiwa na kukinywa kikombe, Mathayo 20 mstari wa 20 hadi 23, tutakwenda kando kaburini katika hatua yoyote ya ukamilifu tuliyoifikia, na Kristo atakamilisha kutindikiwa kwetu kwa sifa zake mwenyewe za uungu. Isaya 57 mstari wa kwanza, Selected Messages Volume 1 ukurasa 382. Yaani maana yake hapa ni kwamba unajitahidi, unajitahidi, ulitakiwa kufikia hapa, lakini umeishia hapa. Panatosha, palipobakia Yesu atajaziliza. Bei ya gharama iliyofanyiza dhahabu ya imani na upendo unaopatikana kwetu ilikuwa ni msalaba wa Kristo, yaani mateso yake kwa dhambi. Alilipa bei hiyo, alifanya kafara kamili, alimwaga nafsi yake kwa ajili yetu, yaani alimwaga nafsi yake hata kufa. Lakini ikiwa tutashiriki katika utukufu wake, yaani kupata tabia yake na kuwa warithi kwa urithi wake, sisi pia lazima tushiriki katika mateso yake na kutoa kafara ya haki. Sisi pia lazima tusalimishe yote na kuchukua msalaba wetu. Hii ndiyo gharama, yaani hii ndiyo counting the cost. Warumi 8:16 na 17 anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye, yaani kupokea zawadi za utukufu zinazotolewa na kafara yake. Angalia Mathayo 10 mstari wa 38. Kubeba msalaba, yaani kushiriki mateso yake. Unaposikia msalaba wangu, maana yake hapo kuna huzuni. Huhusisha kubeba mateso ya walio wa nyumba yake mwenyewe, yaani nabeba mateso ya Wasabato kwa mfano. Mathayo 10:34-38 anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe wa mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu aliyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Maana iliyobandikwa kwa kifungu hiki kiuhalisia ni wale walio wa nyumbani mwake kiimani, watu wa nyumbani mwake mwenyewe na kanisa watakuwa maadui zake. Yani maadui zako sitegemea watatoka mbali. Those people you eat with, you laugh with, ndio watakao kuwa maadui zako. Na swala nyeti la ushindani litakuwa ni umiliki binafsi wa roho ya unabii.
na mafundisho yanayoshikiliwa na roho ya unabii kulingana na yanavyopingana na Ukristo uliozoeleka. Mfano, ufafanuzi wa Roho Mtakatifu ni upanga wa Bwana juu ya watu wake. Nasikia jamani, kufafanua Roho Mtakatifu. Nasema kwa watu wa Mungu walio wengi wenye nadharia ya Ukatoliki ya Utatu Mtakatifu hawawezi kuelewa. Haya, tunakuja wapi? Mathayo 10 mstari wa 40 hadi 41. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Wengi watainuka kinyume na ushuhuda wa shahidi mwaminifu kadiri unavyokuja kupitia kwa wale watakaoshukiwa na roho ya unabii, na hawatapokea shauri linalofunuliwa ndani yake, wala kuwakubali watumishi wa Mungu kama watumishi wa Mungu, bali watawachukua kama waliopagawa na mwovu. Yani wanatuchukulia sisi kama tumepagawa kama uovu. Kwa nini hatuendani na hearsay ya siku hizi? Yaani roho ya unabii ni upanga wa Bwana utakaosababisha mpepeto. Wale wanaokataa roho ya unabii hawezi kuwa kati ya 144,000 na wasipoangalia wanapotea. Wale walioshindwa kununua dhahabu iliyojaribiwa kwenye moto hawatasimama katika jaribio. Nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Mathayo 13 mstari wa 57. Kwa hiyo wafuasi wa Kristo wanatakiwa kuangaza nuru katika giza la ulimwengu. Kupitia Roho Mtakatifu, neno la Mungu ni nuru kadiri inavyokuwa nguvu inayobadilisha katika maisha ya mpokeaji. Kwa kupanda katika mioyo yao kanuni za neno lake, yaani Roho Mtakatifu huendeleza ndani ya mtu tabia za akili za Mungu. Nuru ya utukufu wake, yaani tabia yake, inatakiwa kung'aa katika wafuasi wake. We have to demonstrate the character of God in our daily life and conduct. Lazima tudhihirishe upendo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo wanatakiwa kumtukuza Mungu, kuangaza njia ya kwenda kwenye nyumba ya Bwana harusi mpaka mji wa Mungu kwenye harusi ya mwana kondoo. Christ's Object Lessons, ukurasa 414 aya ya 2. Kuja kwa bwana harusi kulikuwa ni usiku wa manane, yani saa ya giza nene la kiroho. Kwa hiyo kuja kwa Kristo kutatokea katika kipindi cha giza nene sana cha historia ya dunia hii. Siku za Nuhu na Lutu zilileta picha ya hali ya ulimwengu muda kitambo tu kabla ya kuja kwa mwana wa Adamu. Maandiko yakisonga mbele katika wakati huu hutangaza kuwa shetani atafanya kazi kwa uwezo wote na katika madanganyo yote ya dhabihu. Nasikia jamani, maandiko yakisonga mbele katika wakati huu hutangaza kuwa shetani atafanya kazi kwa uwezo wote na katika madanganyo yote ya udhalimu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Utendakazi wake umefunuliwa wazi kwa giza kuongezeka kwa haraka, makosa mengi sana, uzushi na hadaa za siku za mwisho kama tunavyoona sasa hivi. Sio tu kwamba shetani anachukua ulimwengu mateka, bali madanganyo yake yanachachusha yale yanayodai kuwa makanisa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uasi mkuu utaendelea mpaka katika giza kuu kama usiku wa manane lisilopenyeka kama nyuzi za tambara jeusi. Kwa watu wa Mungu utakuwa ni usiku wa majaribu, usiku wa kuomboleza, usiku wa mateso kwa ajili ya ukweli. Lakini kutoka katika usiku huo wa giza, nuru ya Mungu itaangaza. Christ's Object Lessons ukurasa wa 414 aya ya 3. Yeye aliamuru nuru kung'aa toka gizani, Wakorintho wa pili 4:6. Wakati nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mwanzo 1 mstari wa 2 na wa 3. Hivyo katika wakati wa giza nene la kiroho, neno la Mungu linasonga mbele na iwe nuru kwa watu wake. Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 60 mstari wa kwanza, Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya kwanza. Maana maandiko anasema, tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Isaya 60 mstari wa pili, Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya pili. Ni giza la kumwakilisha Mungu visivyo linalougubika ulimwengu. Watu wanapokea maarifa yao ya tabia yake, imefahamika visivyo na kutafsiriwa visivyo. Wakati huu ujumbe kutoka kwa Mungu utahubiriwa, ujumbe unaoangaza katika mvuto wake na kuokoa katika uwezo wake. Tabia yake lazima iwekwe wazi. Katika giza la ulimwengu lazima nuru ya utukufu wake iangazwe, nuru ya wema wake, rehema na kweli. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 3. Hii ni kazi iliyoonyeshwa na nabii Isaya kwa maneno haya: wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti yako kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu, behold your God. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Isaya 40 mstari wa 9 na wa 10, Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 4. Wale wanaomngoja bwana harusi kuja wanatakiwa kusema kwa watu, tazameni Mungu wenu. Miale ya mwisho ya nuru ya rehema, ujumbe wa mwisho kutolewa ulimwenguni ni ufunuo wa tabia yake ya upendo. Watoto wa Mungu wataridhisha utukufu, watoto wa Mungu watadhihirisha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia. Lazima wadhihirishe kile ambacho neema ya Mungu imewafanyia. Yaani watu wanataka wajue Mkristo kwa maisha yake. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 5. Nuru ya jua la haki lazima iangaze katika kazi njema, katika maneno ya ukweli na matendo ya utakatifu. Christ's Object Lessons ukurasa 416 aya ya kwanza. Tuangalie sura ya 220 inayohusu imani endelevu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania 11 mstari wa 6 na that I may know him, ukurasa 226 aya ya kwanza. Wakati umewadia tunapolazimika kutegemea mibaraka mikubwa kutoka kwa Bwana. Lazima tuinuke kufikia kiwango cha juu zaidi kuhusu somo la imani. Tuna imani ndogo sana. Neno la Mungu ndiyo kibali chetu. Lazima tulichukue kirahisi tukiamini kila neno. Kwa uhakika huu tunaweza kudai mambo makubwa na kulingana na imani yatakuwa yetu. That I may know him, ukurasa 226 aya ya 2. Kazi ya imani humaanisha zaidi ya tunavyofikiri, humaanisha utegemezi halisi juu ya neno la wazi la Mungu. Kwa matendo yetu lazima tuoneshe kuwa tunamwamini Mungu atafanya tu kama alivyosema. Magurudumu ya asili na ya majaliwa hayajapangwa kuzunguka kurudi nyuma wala kusimama hapo hapo. Lazima tuwe na imani inayosonga mbele, ikitenda kazi, imani inayotenda kazi kwa upendo na kusafisha nafsi kutokana na kila alama ya ubinafsi. Sio ubinafsi bali Mungu ambaye tunatakiwa kumtegemea. Hatupaswi kukumbatia kutoamini. Unasikia jamani?
Kutoamini haipaswi kukumbatia kutoamini. Tunapaswa kuwa na imani hiyo inayomchukua Mungu kulingana na neno lake. That I May Know Him, ukurasa 226 aya ya 3. Imani ya kweli huhusisha kufanya tu kile ambacho Mungu ameamuru, sio kutengeneza vitu ambavyo hajaamuru. Haki, ukweli, rehema ni matunda ya imani. Tunatakiwa kutembea katika nuru ya sheria ya Mungu, kisha kazi njema zitakuwa matunda ya imani yetu. Matokeo ya moyo uliofanywa upya kila siku. Mti lazima ufanywe mwema kabla ya matunda kuwa mema. Lazima tuwekwe wakifu kikamilifu kwa Mungu. Utashi wetu lazima ufanywe sawa kabla ya matunda kuwa mema. Hatutakiwi kuwa na ofisi ya kustahilisha. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Korinto wa kwanza 10:31 na That I May Know Him ukurasa 226 aya ya 4. Oh, ni eneo gani limewekwa wazi mbele yangu? Watu wetu lazima wawe na utendakazi wa kina wa Roho wa Mungu kila siku. Lazima wawe na imani inayotenda kazi kwa upendo, imani inayotoka kwa Mungu. Hakutakiwi kuwa na uzi wa ubinafsi katika vazi, yaani uzi wa ubinafsi kwenye vazi usiwepo. Manake watu kama hao, anasema dhambi isisikike kwenu. Hakutakiwi kuwa na uzi wa binafsi katika vazi. Wakati imani inapotenda kazi kwa upendo, upendo kama ule ambao Kristo aliudhihirisha katika maisha yake, itakuwa kitu imara, itakuwa ni matunda ya utashi uliotekwa. Lakini mpaka ubinafsi ukifa, ndipo Kristo ataishi ndani yetu. Mpaka hapo ubinafsi utakapokufa, ndipo tutakuwa na imani inayotenda kazi kwa upendo na kutakasa nafsi. That I May Know Him, ukurasa wa 226 aya ya 5. Ukamilifu wa uzoefu huu utakuwa wa pekee kwa Walaodikia, kwa sababu katika maisha yao kuna fursa na nafasi kupata utakaso wa juu kabisa wa hekalu la Roho unaotokea kwenye siku ya upatanisho. Imani ni ushindi. Yohana wa kwanza 4 mstari wa Yohana 5 mstari wa 4. Na upendo wa Kristo utatubidisha kutii kama ulivyofanya kwa Mtume Paulo. Na hiyo inapatikana katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 14. Lakini gharama ya kulipa kwa imani na upendo lazima inunuliwe. Hata hivyo, imani ni gharama na upendo ni gharama. Hii huonekana kujikanganya, lakini ni nyingine moja tu ya yale mambo ambayo lazima yatazamwe kwa mkono, yatazamwe kwa njozi ya darubini ili kuona uwiano. Aina ya imani na upendo au thawabu inayoongoza kwenye ukamilifu na utakaso ni kile ambacho kimejaribiwa katika moto. Gharama tunayoweza kulipa ili kuipata ni kujisalimisha ubinafsi kwa mapenzi ya Mungu. Yaani nasema God thy will be done. Kujitoa binafsi na kikamilifu kwa tendo la kusafisha. Ni pale tu tunapofanya hili ndipo tunaposafishwa. Hii ndiyo gharama. Lakini dhahabu na njia za kuipata zimetolewa na kupatikana kwetu kupitia kafara kuu ya Kristo. Alilipa bei kubwa kufanya tendo hili la utakaso lipatikane kwa wadhambi. Hatubadilishi kwa hili, analitoa bila gharama. Lakini kadri dawa ya uponyaji inavyobaki kwenye chupa, haiwezi kuponya. Dhahabu ya imani inayodumu na upendo haviwezi kupatikana binafsi mpaka tumelipa bei. Yaani matoleo ya kujisalimisha kwetu binafsi. Yesu aliandaa njia kwetu kwa kutuwekea kielelezo. Sasa na sisi pia tunatakiwa kuchukua msalaba na kumfuata aliye kielelezo chetu katika mateso. Lazima tununue dhahabu.
Mathayo 16 mstari wa 24 na Ufunuo 3:18. Hebu tuwe waangalifu tusije kufahamu visivyo ukweli huu. Hapa hatuongelee juu ya tiketi yetu ya uzima wa milele. Wokovu unajumuisha kwa upana vitu viwili: kimbia kutoka kwenye mauti ya milele, na pili, kimbia kutoka kwenye utumwa wa kuendelea kuwa dhambini. Vitu hivi viwili havifanani. Tunapata tiketi yetu ya uzima wa milele kwa njia ya haki ya Kristo iliyowekwa juu yetu. Kwa imani katika sifa za haki ya Kristo kama ilivyowekwa kwetu, tunahesabiwa haki mbele za Mungu na kupokea ushirika katika familia ya Mungu na zawadi ya uzima wa milele. Lakini mtu yeyote aliyeokolewa mpaka sasa, kama ilivyokuwa kwa mwizi msalabani, siyo mshindi wa dhambi katika mwili wake mwenyewe kama alivyokuwa Kristo, na anapata katika mateso. Lazima tununue dhahabu. Dhahabu inakuja kwa mateso, misuguano. Mathayo 16 mstari wa 24 na Ufunuo 3:18. Hebu tuwe waangalifu tusije kufahamu visivyo ukweli huu. Hapa hatuongelei juu ya tiketi yetu ya uzima wa milele. Tuko pamoja jamani? Wokovu unajumuisha kwa upana vitu viwili: kimbia kutoka kwenye dhambi, kimbia kutoka kwenye mauti ya milele, na kimbia kutoka kwenye utumwa wa kuendelea kuwa dhambini. Vitu hivi viwili havifanani. Tunapata tiketi yetu ya uzima wa milele kwa njia ya haki ya Kristo iliyowekwa juu yetu. Kwa imani katika sifa za haki ya Kristo kama ilivyowekwa kwetu, tunahesabiwa haki mbele za Mungu na kupokea ushirika katika familia ya Mungu, yani divine human family, na zawadi ya uzima wa milele. Lakini mtu yeyote aliyeokolewa mpaka sasa, kama ilivyokuwa kwa mwizi msalabani, sio mshindi wa dhambi katika mwili wake mwenyewe kama alivyokuwa Kristo. Unasikia? Na anapata uzima wa milele kama mwana ambaye bado hajakuwa katika ukamilifu wa kimo cha Kristo. Tendo la kukua katika kimo cha Kristo linajulikana kama utakaso. Mtoto mchanga hajakuwa bado katika kimo. Utu uzima unafikiwa baada ya miaka mingi ya maendeleo na uzoefu. Na ndivyo ilivyo kwa Mkristo aliyezaliwa upya. Kupata sura ya tabia ya Mungu ni tendo la maisha, na tangu hapa ukamilifu wa umbo lake haujapata kufikiwa na watu wengi wa Mungu. Ukamilifu umefikiwa tu katika hisia zinazohusiana. Wakati wa kifo, mtu anakuwa amefikia kiwango cha juu kabisa anachoweza chini ya mazingira yake. Mungu kamwe hamchukui mtu kabla hajafikia kiwango hiki. Haki iliyotolewa Kristo inapatikana kwa vipimo na sio kama kiwango. Mnasikia jamani? Katika hisia kwamba Kristo anajaza kwa upungufu wa mdhambi anayetubu kwa sifa zake mwenyewe za uungu kwa kiasi chochote mdhambi anachopungukiwa. Selected Messages Volume 1 kurasa 382. Umejitahidi, umejitahidi, umefikia hapa, na lengo alitaka ufikie hapa, lakini wewe umeishia hapa. Kilichobaki Kristo anajaziliza, na hivyo huwezi kuwa katika nini? Katika wale 144,000. Lakini kwa sababu amejaziliza, utaendelea kufundishwa katika miaka ile 1000 mpaka ufikie kiwango. Lakini katika kizazi cha mwisho Mungu anakwenda kufanya kazi ambayo haijawahi kuonekana. Anaenda kuunda tena au kuisha zaidi juu ya hili katika mswada mwingine, washiriki wa hekalu la mwili wake na kutakasa washiriki hao wa hekalu kutokana na kila unajisi. Katika siku hii halisi ya upatanisho, patakatifu pake lazima patakaswe, na utukufu wa Bwana utainuka juu ya watu wake. Watapata ushindi juu ya kuendelea dhambini, na mioyo yao itabadilishwa katika sura ya Mungu. Hawa watakatifu watakomaa kabisa kwa kuzaliwa tena katika upya wa uzima. Ndani yao uungu na ubinadamu vitakuwa vimeungana kabisa, ikiashiriwa na harusi.
kama ilivyokuwa ndani ya Yesu. Watafikia ukamilifu uliotolewa na kuwa bila kosa mbele ya Mungu na kusimama mbele yake kama ndugu za Yesu na warithi pamoja na Kristo. Hawatahitaji tena maombezi ya Yesu kwa sababu Mungu amekuja kwao moja kwa moja kula pamoja nao kulingana na Ufunuo 3:20 na kufanya makao yake ndani yao kulingana na Waefeso 4:15 na 16. Angalia pia mistari ya 12 na 13. Katika Yerusalemu mpya hakuna hekalu. Hekalu la Mungu liko na watu. Ufunuo 21 mstari wa 3 na 22. Huu ndio uzoefu unaotegemewa ambao tunauongelea wakati tunaposema juu ya kununua dhahabu ya imani na upendo iliyojaribiwa katika moto. Kufikia uzoefu huu ni jambo la kuchukua fursa ya zawadi iliyotolewa na shahidi mwaminifu. Tuangalie Ufunuo 3:18-21, anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kupata uzoefu huu ni fursa na hupokewa kwa misingi ya hiari. Tunaitwa na kuteuliwa katika tanuru la usafishaji la dhiki kulingana na Mathayo 20 mstari wa 16. Angalia pia Isaya 48 mstari wa 9 hadi wa 11. Na kama tukiendelea kuwa waaminifu, yaani kuwa na imani kulingana na Ufunuo 17:14, tutashiriki kiti chake cha enzi, Ufunuo 3:21. Kama hatuwezi kustahimili kurudiwa na kukinywa kikombe kulingana na Mathayo 20:20 hadi 23, tutawekwa kando kaburini katika hatua yoyote ya ukamilifu tuliyoifikia, na Kristo atakamilisha kutindikiwa kwetu kwa sifa zake mwenyewe za uungu. Isaya 57 mstari wa kwanza na Selected Messages volume 1 kurasa 382. Unaweza ukawa Mkristo ukakaa kucheza cheza, usiweke kiwango cha juu. Saa itafika utawekwa kaburini, wewe ustahili kumlaki Kristo mawinguni. Lakini wale watakaofanya kila jitihada na kupigana kwa ajili ya kushinda dhambi, anasema watafikia hatua watatoka wakiwa ni videdea mpaka Yesu anapokuja. Hebu ngoja nitoe angalizo. Watu kama hao watakuwa wageni kwenye harusi ya bi harusi wa Kristo. Mnasikia jamani? Bi harusi wa Kristo, yani watakatifu 144,000. Hawa ndio tungewaita nini? Wanawali watano wenye busara. Ni watakatifu 144,000 wasio na waa. Wengine wote ni wageni, na kama ni wageni hawezi kuwa bi harusi. The Great Controversy kurasa 427. Kwa wazi basi, bi harusi huwakilisha mji mtakatifu, na wanawali wanaotoka kwenda kumlaki bwana harusi ni ishara ya kanisa. Katika Ufunuo, watu wa Mungu wanasemekana kuwa wageni kwenye karamu ya harusi, Ufunuo 19:9. Kama ni wageni, hawezi kuwakilishwa pia kama bi harusi. Watu wa Mungu wanaowakilishwa na mwanamke mtakatifu na watoto wake waliwakilishwa zaidi kuwa wachache. Katika siku za mwisho ni masalio tu waliokuwa bado wapo. Katika hawa Yohana anawasema kuwa wanaotunza amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. The Signs of the Times, Novemba 1, 1899 na Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 7 kurasa 972. Bei ya gharama iliyofanyiza dhahabu ya imani na upendo unaopatikana kwetu ilikuwa ni msalaba wa Kristo, yaani mateso yake kwa dhambi. Alilipa bei hiyo, alifanya kafara kamili, alimwaga nafsi yake kwa ajili yetu. Lakini ikiwa tutashiriki katika utukufu wake, yaani kupata tabia yake na kuwa warithi kwa urithi wake, Sisi pia lazima tushiriki katika mateso yake na kutoa kafara ya haki. Sisi pia lazima tusalimishe yote na kuchukua msalaba wetu. Hii ndiyo gharama, yaani mateso ndiyo gharama ya kuchukia dhambi. Warumi 8:16-17 anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye, yaani kupokea zawadi za utukufu zinazotolewa na kafara yake. Angalia Matendo 10:38. Kubeba msalaba, yaani kushiriki mateso yake, huhusisha kubeba mateso ya walio wa nyumba yake mwenyewe. Yaani ni nyumba yangu, ni kanisa langu, lakini persecutions I get them from my brethren, ndugu wanaonitambua. Katoliki hata kuja kunitesa hawa hawa. Kwa hiyo tegemea kama unakuwa mwaminifu, mateso ni inevitable. Mathayo 10:34 hadi 30 anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Maana iliyobandikwa kwa kifungu hiki kiuhalisia ni wale walio wa nyumbani mwake kiimani, watu wa nyumbani mwake mwenyewe na kanisa watakuwa maadui zake, those we worship together, our pastor, yao tunaoabudu pamoja na mchungaji wetu, unakuta ndio watakuwa kinyume. Na swala nyeti la ushindani litakuwa ni umiliki binafsi wa roho ya unabii na mafundisho yanayoshikiliwa na roho ya unabii kulingana na yanavyopingana na Ukristo uliozoeleka, mfano ufafanuzi wa Roho Mtakatifu au Utatu Mtakatifu ni upagani. Roho ya unabii na kataa, na lakini wengine wanasema hakuna, sitafuata tu, lazima chuki iwepo. Ni upanga wa Bwana juu ya watu wake. Nasikia huu ni upanga wa nini? Wa Bwana. Mathayo 10:40-41 anasema, awapokee ninyi anipokea mimi, na anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Wengi watainuka kinyume na ushuhuda wa shahidi mwaminifu kadri unavyokuja kupitia kwa wale watakaoshukiwa na roho ya unabii, na hawatapokea ushauri linalofunuliwa ndani yake, wala hawakubali watumishi wa Mungu kama watumishi wa Mungu, bali watawachukua kama waliopagawa na mwovu. Roho ya unabii ni upanga wa Bwana utakaosababisha mpepeto. Wale walioshindwa kununua dhahabu iliyojaribiwa kwenye moto hawatasimama katika jaribio. Nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Matendo 13 mstari wa 57. Kukamilishwa kupitia mateso. Utii hujifunzwa na ukamilifu huja kupitia mateso. Kuthibitisha hili, na asiwepo yeyote atakayemnung'unikia Mungu kwa kuleta mateso haya juu yao. Yesu, nahodha wa wokovu wetu, alijinyenyekeza mwenyewe na kujisalimisha kwenye tendo hili ili kuwa kielelezo chetu, kusudi tupitie tendo la maumivu tukiwa na maarifa na hakika kuwa amepitia njia kabla na kushinda. Waibrania 5 mstari wa 8 hadi wa 10 anasema, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, yaani baada ya kukamilishwa kwake alikuwa kuhani. Ni kielelezo chetu sisi pia tunatakiwa kufikia ukamilifu na ukuhani. Angalia Ufunuo 1:6, 5, 10 na 26.
Waebrania 2:10-11 anasema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwepo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Lakini aina ya mateso ambayo Yesu alijifunza utii hayakuwa matokeo ya uasi wake, yalikuwa ni matokeo ya dhambi za mwanadamu. Kushiriki mateso ya Kristo humaanisha kushiriki katika mateso ambamo hatustahili. Na Petro wa kwanza 2:19 anasema, maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Yani kwamba ukiteswa kwa haki, hapana. Ingekuwa ni ukiteswa pasipo haki, hapo ndio nasema angalau nashiriki mateso ya Kristo. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso. Huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Angalia pia Ufunuo 14:12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni imani iliyojaribiwa motoni, na ni upendo wa Yesu pia uliojaribiwa motoni unaowawezesha kutunza amri, kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hiyo tunahitaji kuandaliwa ili kuingia katika ushirika wa mateso yake, kwani hii ndiyo tu njia tunamoweza kujifunza utii. Kama ingekuwa njia yoyote rahisi zaidi, Kristo angekuwa ameitoa. Ni kwa kufa kwa ubinafsi tu, kwa kubeba msalaba wetu na kumfuata, ndipo tunaweza kuinuka katika upya wa uzima bila dhambi. Moyo mpya na maarifa ya Mungu vilivyoahidiwa katika agano la milele huja tu kupitia tendo la kushiriki mateso yake. Petro wa kwanza 4 mstari wa kwanza na wa pili. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za mwanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Petro wa kwanza 5:10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Sababu inayofanya tuhitaji kujivika silaha za vita wenyewe na kujiweka tayari kukabiliana na uzoefu huu ni kwamba ni jaribu la tanuru. Na Petro wa kwanza 4:12 hadi 14 anasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Petro hapa haongelee juu ya mateso yanayoletwa kwa dhambi zetu wenyewe. Petro wa kwanza 4:15. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Na wakati tunapoingia katika tanuru na kuteseka isivyo haki na isivyostahili, wakati nia zetu na tabia vinasemwa visivyo, kama ilivyo tabia na nia ya Kristo ambaye mateso yake tunashiriki, hatupaswi kujibu kwa uasi na kujitetea, bali kujitoa wenyewe kwake. Hapa ndipo tunaiga imani ya Yesu, kwani alitegemea kabisa ulinzi wa Baba yake hata katika Getsemani alipomkemea Petro kwa kuvuta upanga kutoka alani Na ni nani angeshuhudia hili zaidi ya Petro? Petro wa kwanza 2:23 anasema, yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Hii ndiyo imani ya Yesu tunayotakiwa kuiiga. Angalia pia Ufunuo 14:12. Petro wa kwanza 4:19 anasema, basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema kama kwa Muumba mwaminifu. Yaani eti unapoteswa ushangilie, umwekee amana nani? Kristo, kwamba hakuna shida, ngoja niteswe. Mungu amewaita watu wake kutoa kafara ya haki na kuweka tumaini lao lote kwake. Amewaita watu wake kuingia tanuru kali la mateso ili kuwasafisha, utakaso wa mahekalu ya roho zao. Hii inafuatana na utashi wake. Kama tukijitoa wakifu kwa utunzaji wake, basi tutachaguliwa katika tanuru la mateso. Angalia Isaya 48 mstari wa 10. Na kama tu waaminifu, yaani kama imani yetu katika wema wake wa upendo na rehema na haki vitabaki imara mbele za dhiki ya kutisha, kama tunaweza kulinda tumaini letu wazi, basi tunakuwa walioitwa na kuchaguliwa na waaminifu. Angalia pia Yohana 17:14. Kisha tunahesabiwa kati ya wale walio na subira ya watakatifu na imani ya Yesu. Mungu ametoa wito katika Ufunuo 14:6 na 7. Uchaguzi ni wetu na kiwango tunachoweza kubaki waaminifu huamua nafsi yetu. Hii ndiyo hukumu ya walio hai. Ngoja nieleze. Ujumbe wa malaika wa kwanza huleta injili ya milele na kuwaita watu wa Mungu kumcha na kumpatia utukufu, kwani saa ya hukumu yake imekuja. Ufunuo 14:6 hadi 7. Injili ya milele ni habari njema ya dhambi zilizosamehewa na mlango wa kutolewa njia ya wokovu kutoka dhambi na kutoka katika adhabu yake ya mauti ya milele. Ni kusema kweli, kiini cha agano la milele. Kulingana na mtazamo wa fursa hii ya ajabu, tumeitwa kumcha Mungu na kumtukuza. Kumcha Mungu haimaanishi kuwa na hofu juu yake, bali humaanisha kumheshimu na kumcha kwa zawadi yake ya ajabu ya mwanadamu. Kumpatia utukufu humaanisha kumpatia nafasi yake kwa kile alichokifanya, kumshukuru kama Mungu wa upendo na haki. Sababu ya yeye kututaka kufanya hili ni kwamba saa ya hukumu yake imekuja. Kwa maana muda mrefu tumehesabu hii hukumu kurejea kwa watakatifu, kwanza na wafu na kisha walio hai. Yaani tumechukua kumaanisha hukumu yetu, yaani kwamba tunahukumiwa na yeye, na hakuna shaka kuwa hii ndiyo kumaanishwa. Hata hivyo, maana haijaelezwa kikamilifu kwa tafsiri hii moja, kwani hakuna fikra za mtu zinaweza kueleza kikamilifu kifungu hiki cha maandiko. Education ukurasa wa 171. Yaani hata mada ndogo ya Biblia inaweza ikaelezwa na watu 10 mpaka 100, lakini wasimalize, inakuwa pana zaidi. Hakuna anayeweza kusema naelewa mada fulani za Biblia kikamilifu. Hapana. We just understand them au just know them partially. Miaka michache iliyopita kulionekana katika jarida la Review and Herald makala iliyoleta mtazamo mwingine, moja ambayo binafsi nilikuwa nimeshikilia kwa muda mrefu. Asili ya haki ya tabia ya uungu awali ya yote ilitiliwa mashaka na Lusifa, na kwa mfuatano wa mara kwa mara imewakilishwa visivyo na yeye kwa miaka maelfu. Katika kizazi cha mwisho, asili ya kweli ya tabia ya Mungu itatetewa, lakini haki yake lazima ifunuliwe kikamilifu, lazima ithibitishwe machoni mwa ulimwengu wake. Saa ya hukumu yake imekuja, kuhukumiwa kizimbani, saa ambayo mashahidi wake wanatakiwa kuja mbele na kumtangaza kuwa mwenye haki, yaani kumpa utukufu.
Kwa muda mrefu ameahidi kuwa Yesu alikuja kuokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Sasa ahadi hiyo lazima itimizwe katika maisha ya watakatifu 144,000. Mahekalu yao lazima yatakaswe kikamilifu. Lazima washuhudiwe kwenye hukumu yake wakithibitisha kuwa neno lake hakika ni kweli na kwamba tabia yake ndiyo yote aliyodai kuwa. Tutaendelea kesho na sehemu ya sita kunako majaliwa. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapeleka ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 988 84. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu: Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa 20,000. Juu ya Mwamba Huu, Kufunguka kwa Siri ya Kanisa la Mungu 6,000. Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista 5,000. Na Iwe Nuru, Historia ya Biblia ya Kutengana 6,000. Neno Alifanyika Mwili, Uungu, Roho Mtakatifu na Gharama Kubwa ya Wokovu Wetu 8,000. Na sambamba na hiki, Mbingu Zilishuka Chini, sehemu ya kwanza na ya pili 21,000 kila kimoja. Vyote vinaelezea juu ya uungu na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Adventista wa Sabato shilingi 16,000. Shirika la Kanisa la Mungu, Nyumba Iliyojengwa Mwambani 6,000. Pambano Kuu Kati ya Mema na Mabaya 15,000. Asema vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe.
Present Truth ya Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho, kuna majaliwa, tuendelee na sehemu nyingine. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Tumepiga magoti tukiomba ya kwamba ujumbe wa agano la milele ukaweze kutubadilisha tuache maisha ya dhambi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.